Karibu, hii ni Hoja Mezani na mjadala wetu ni katika masuala ya elimu, hususan tunaangalia masuala ya udanganyifu wa mitihani na namna ya kukabiliana na changamoto ya udanganyifu wa mitihani ama wizi wa mtihani. Hii ikiwa ni miongoni mwa changamoto ambayo imekuwa ikionekana kujirudia katika mitihani mbalimbali ambayo inafanyika. Tukirejelea mtihani ama matokeo yaliyotoka ya kidato cha nne mwishoni mwa mwaka jana 2022, zipo baadhi ya shule ambazo zilifungiwa ama wanafunzi walifungiwa matokeo yao kutokana na kile ambacho kilielezwa ni udanganyifu wa mitihani wa kidato cha nne, na takriban wanafunzi 337 walifutiwa matokeo yao kutokana na hiyo. Na hivi karibuni Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda alikutana na baadhi ya wazazi katika moja ya shule ambazo zilifungiwa kutokana na madai hayo, na alieleza mengi katika siku hiyo katika mkutano huo ambao alikutana na wazazi hao. Tujikumbushe kile ambacho kilijiri na tutarejea hapa kwa ajili ya mjadala.
Baada ya vilio vya wanafunzi 140, hatimaye wazazi uso kwa uso na Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda.
Tunakuomba wewe na serikali kuachilia matokeo ya watoto wetu au kuwapa nafasi ya kurudia.
Tunaomba huruma yako, watoto wetu wafunguliwe matokeo yao, aidha wapewe hiyo mtihani warudie. Tunaumia sana, tunakuomba.
Waziri Mkenda akawatuliza akiwakumbusha wajibu kwenye malezi ya mtoto.
Kwa wazazi nitawaomba ongeni na wanafunzi wenu, waambieni ukweli. Sawa jamani? Wewe jiridhishe mwenyewe nini kilikuwa kinaendelea kwenye ile shule.
Anasema si Thaqafa pekee, kuna shule wazazi wachukue tahadhari.
Kwanza hiyo ya Twibhoki ambapo waishakamata watu 12 kwa kushiriki katika wizi wa mitihani. Shule nyingine inaitwa Mnemonic Academy kwa Zanzibar. Shule nyingine inaitwa Cornelius. Cornelius iko Kinondoni, Dar es Salaam. Afu nyingine sasa ni hii inaitwa Thaqafa ya hapa Mwanza. Kwa shule hizi nne, kamishna nimeshamwagiza na yeye achukue uchunguzi afanye. Yeye ndio anasajili shule. Tunahitaji shule kama hizo. Kwa hiyo kamishna, kazi kwako. Na ni vizuri niseme hivi, wazazi wenye watoto kule wajue, wasije wakasema kwamba waziri ulikuwa wapi ukatuacha tukaendelea. Mimi binafsi ningekuwa na mwanangu kule ningeenda kumuondoa sasa hivi nimtafutie shule nyingine aende akasome.
Lakini ombi la wazazi wa Mwanza watoto kurudia mitihani.
Mtihani ukifutwa kwa sababu hizi, mtihani unarudiwa kwenye duru nyingine ya mitihani. Sasa hivi baraza uwezo wa kifedha haupo. Kwa hiyo nachoweza kusema ni acheni mimi nirudi wizarani kazungumze na wenzangu na katibu mkuu.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Naam, na ndio hicho ambacho kimetusukuma kuwa na mjadala huu hii leo nikiwa na wadau mbalimbali wa masuala ya elimu. Hapa studio ni naye Irene Shengoma ambaye ni mwalimu na mdau wa masuala ya elimu. Karibu sana Irene.
Asante.
Naam, lakini kwa njia ya mtandao tutaungana ama tunaungana na Godfrey Boniventura ambaye ni mkuu wa miradi kutoka Haki Elimu akiwa Dar es Salaam. Habari za hapo ulipo Godfrey, na karibu sana.
Habari ni nzuri na nadhani mnanipata vizuri, asante sana.
Shukran sana kwa kuungana nasi. Sambamba naye tuko pia na Profesa Raymond Mosha, ni mdau wa masuala ya elimu, yeye akiwa kule Arusha. Karibu sana Profesa.
Nashukuru sana na shukuru kuwa nanyi leo asubuhi.
Asante sana Profesa. Tutaungana pia na Moses Kiando, mdau mwingine wa masuala ya elimu akiwa kule kule Arusha. Atakapokuwa tayari tutaungana naye, lakini kwa sasa tuanze kwako Godfrey, kwa sababu Haki Elimu pia mmekuwa mkifanya tafiti mbalimbali kuhusiana na masuala ya elimu. Changamoto ya udanganyifu ama wizi wa mtihani ni kubwa kiasi gani hapa nchini?
Yani sio tu kwamba kwa matokeo haya ambayo ni ya kidato cha nne. Changamoto hii iko hata kwenye matokeo ya darasa la saba, na kila mwaka tunapata changamoto hii kwa matokeo kuzuiliwa. Utakumbuka hata darasa la saba pia changamoto ilikuwa ni hii hii, mwaka jana changamoto ilikuwa ni hii hii, na utaona idadi ya wanafunzi 300, wanafunzi 400, na utakumbuka hata mpaka ule mkasa wa kule Chemba. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo kubwa sana. Wizi Swala la udanganyifu wa mitihani kwa kweli ni changamoto ambayo tunayo, na kwa ushahidi wa NECTA kwa darasa la saba na kidato cha nne, kwa kweli bado ni changamoto kubwa sana, na idadi hii ya shule nne ndio ambazo zimebainika. Sasa hatujui na kwa kutumia mfumo ambao NECTA wanao, huenda bado kuna udanganyifu mwingine ambao hatujaweza kubainisha. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama ulivyouliza, changamoto iko kubwa na haijaanza kwenye matokeo haya ya juzi ya kidato cha nne. Imekuwepo darasa la saba yaliyotangazwa hivi karibuni pia, lakini pia miaka ya nyuma takriban miaka minne mitano, na kuna kipindi nilikuja Azam hapo, nilikuja na takwimu nzuri sana ilionyesha jinsi ambavyo tatizo linakuwa mwaka hadi mwaka, tofauti na huko nyuma kwamba wastani ulishuka kidogo.
Sababu ni ipi hasa kwa mujibu wa tafiti ambazo mmekuwa mkifanya? Kwa sababu wanafunzi wameandaliwa kama ni miaka 7 kwa wale ambao wanamaliza darasa la 7, kidato cha 4, nao miaka yote wanakuwa wameandaliwa. Nini ambacho tafiti zinasema shida iko wapi?
Shida kubwa ambayo ukiangalia, ya kwanza kabisa, mimi naamini kama mwanafunzi amefundishwa vizuri, 2 jumlisha 2 jibu lake ni 4, na ana uhakika kwamba njia anayotumia ni sahihi, akienda kwenye mtihani atakuwa sio muoga, kwa sababu amefundishwa namna ya kujumlisha na kama amefanya mazoezi mengi. Shida kubwa ni kwamba wanafunzi hao wanakuwa hawajaandaliwa vizuri. Alafu changamoto iliyopo ni kwamba tumefika mahala tumeona swala la elimu ni biashara. Swala la elimu ni biashara. Kila mtu anataka awe kwenye nafasi nzuri aweze kutangaza biashara yake. Sasa kunafanyika kila aina ya kitu kiweze kuhakikisha kwamba shule yangu inafanya vizuri na huyu mtoto anafanya vizuri. Hiyo ndio changamoto kubwa sana, na hii inaletwa na hili neno mitihani. Neno mitihani limetawala sana. Mtoto toka anaingia mwezi wa kwanza anafanya mitihani tu mpaka anaondoka shuleni. Kwa hiyo imefika mahala na kwa changamoto ambazo shule zetu tunazo na mtu anataka ashindane, ndio imekuja masuala ya udanganyifu haya. Lakini pia hii inaonyesha kwa namna gani swala pia la maadili katika mfumo mzima, iwe mzazi, iwe mwanafunzi, iwe mwalimu, hata mtu anayemiliki shule, kwamba hatuna maadili ya level hiyo, na ni changamoto ambayo kwa kweli ni kubwa sana, na kuna haja sisi kama taifa kuziangalia hizi changamoto ili kuhakikisha kwamba swala la udanganyifu halipo, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama, sheria za ulinzi wa mitihani tunazo, lakini bado tumekuwa na changamoto kubwa sana.
Asante sana Bonaventura kwa hilo. Profesa, kwa mtazamo wako unadhani shida iko wapi?
Shida ni napenda kurudia hili mara kwa mara, naomba msichoke kunisikiliza. Ni kwamba haya ni matokeo, ni matunda ya hili tatizo la maadili katika nchi yetu na katika dunia hii. Niseme kwa kifupi kwamba walifanya utafiti kule Marekani, wakawauliza wanafunzi wa chuo kikuu ikiwa utapata nafasi ya kuibia mtihani ni wangapi wangefanya hivyo, na 90% ya wanafunzi walioulizwa hivyo walisema kwamba wangepata nafasi wangeibia mitihani. Hii ilikuwa Marekani. Nadhani hapa kwetu pia tungefanya utafiti wa namna hiyo, kuwauliza wanafunzi ni wangapi wangeibia mitihani akipata nafasi, huenda tutapata wengi pia. Kwa hiyo niseme kwamba hili ni tunda mojawapo la shida yetu ya maadili katika taifa na katika dunia yetu. Tunaona shida hii katika rushwa katika sekta mbalimbali za nchi yetu, polisi, mahakama, tumeona TRA, mahospitalini, wapi. Kwa hivyo itakuwa ni kioja kwamba kila mahali kuna uvunjifu wa maadili, halafu shuleni siwepo, itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Kwa hivyo mimi sishangai kabisa, hii ni naona tena ni tunda mojawapo, sio zuri, lakini ni maadili yetu. Tuna shida kubwa, na nadhani kwamba tukitaka kutibu matatizo kama haya tuanze na kuangalia maadili ya taifa, tuangalie katika siasa, tuangalie viongozi mbalimbali, tuangalie shuleni, je, tunafundisha maadili na kadhalika. Na kwa hivyo kwa kifupi hapo mwanzoni ndivyo ninavyoanza kusema, baadaye naweza kusema labda tufanye nini tuepukane na shida namna hii, lakini Hii ni tunda mojawapo tu katika mti huu wa matatizo ya ukosefu wa maadili katika taifa. Hili ni tokeo, that's one fruit, yani ni tokeo mojawapo ya kumbuka pia kwamba watoto wenyewe hawawezi kuiba mtihani wenyewe, lazima watasaidiwa na watu wazima. Mtoto akiingia darasani au akitayarishwa kwa mtihani hawezi kutafuta huo mtihani. Anayempatia huo mtihani ni mtu mzima. Hawa watu wazima wako wapi? Ni walimu, ni maafisa elimu, wako wizarani, wako wapi? Ni watu wazima, si watoto wanaoiba mtihani.
Shukran sana Profesa kwa hayo, na katika hilo hilo Irene, ningependa kupata mtazamo wako pia.
Yeah. Kwa upande wangu mimi nikianzia alipoishia profesa pale kuhusiana na mmomonyoko wa maadili, naweza nikasema sio tu kwa upande wa watumishi wa umma, nikimaanisha walimu wenyewe, wasimamizi wa mitihani, viongozi ambao wako NECTA, lakini pia hata kwa upande wa wazazi. Mara nyingi sana hawa wanafunzi wakiwa wanapewa mitihani mashuleni, sio kwamba warudi nyumbani kusema, na hiyo inaanza kuonekana kuanzia kwenye mitihani hii, mfano labda moko wa mkoa anasema nyumbani, lakini mzazi anafanya nini? Mzazi anaonekana pale ambapo mtoto kashafungiwa, ndio unaona vile wanaandamana kwenda kuomba. Lakini kama pia na wazazi pia tukichukua nafasi yetu kuonyesha kwamba ili swala tunatakiwa tulipinge, labda tutoe maoni namna ambavyo elimu yetu iende hivi iende vile, itakuwa nzuri. Lakini pia chanzo kingine kinachosababisha udanganyifu wa hii mitihani ni masuala ya rushwa pia. Katika mantiki ya kwamba kiukweli katika kada ambazo wana maslahi madogo na hafifu ni kada ya ualimu. Kwa hiyo mtu mwenye shule huko, we msimamizi unakuja pale akisema anakupa milioni 5 kwa ajili tu ya ile mitihani ikifunguliwa pale, yani ifunguliwe kabla mfano ya muda, labda ifunguliwe lisali moja kabla ili wanafunzi waone, au labda akwambie wakati wanafanya mitihani uruhusu ufumbie macho wanavyokuwa wanapeana vile mitihani vile, like majibu mimi nakupa wewe hivyo, wewe ufumbie tu macho kwa sababu wewe ni msimamizi, una milioni 5 zako.
Ufumbie macho.
Ukiangalia wewe kwa mwezi hata 500,000 wenyewe nyingi unayoipata, sio? Unaelewa? Kwa hiyo kiukweli hiyo changamoto ya kuwa na maslahi madogo inasababisha baadhi ya walimu na wasimamizi kuingia katika hilo dimbwi la kujikuta wanaingia katika mmomonyoko wa maadili. Lakini pia nature ya mitihani ambayo tunatungiwa. Uwezo ukaniambia hata kwenye hesabu unaleta multiple choice. Yani ni kitu ambacho kinaleta hamasa ya mtu kuona, yani mimi nafanya kazi kubwa miaka 7, lakini mwisho wa siku maswali naenda kukutana nayo ni maswali ambayo yani maswali ambayo yanamtamanisha mtu hataki kujua mtihani ulitungwaje.
Ya kuchagua.
Kwa hiyo lakini pia tukirudi na pia huko mitihani ambapo inatengenezwa, inapotungwa, inapochukuliwa na kusafirishwa mikoani. Sasa hivi kama tunavyojua makao makuu ya NECTA yako hapa Dar es Salaam, mitihani inabidi itoke hapa iende mikoa yote Tanzania. Hizo njia za kusafirisha hiyo mitihani ikifika kwenye mkoa husika, wale ambao wanahusika kusimamia mpaka ifike kwenye shule husika, huo mlolongo wote huo unasababisha mambo yani ulakini lazima utokee tu pale.
Lakini swali lingine ni kwamba hawa wanafunzi wanakuwa wamesoma, kama ni darasa la 7 wamesoma miaka 7, kama ni kidato cha 4 basi wamesoma ile miaka 7 ya darasa la 7 pamoja na hiyo minne. Ni kwamba walimu ama hao wazazi au walezi hawawaamini wanafunzi kiasi cha kwamba kuamini kile ambacho wamefundishwa wataenda kufanya vizuri katika mitihani yao.
Naweza nikasema kwa upande mmoja inawezekana waamini kulingana, ndio maana nasema kulingana na mitihani inavyokuwa inatungwa. Kwa hebu imagine unasoma wewe mwenyewe umesoma mfano history ile, umesoma matopiki yote yale, lakini katika topiki zote labda yanakuja maswali 15 tu ya kuanzia ile umeanza form 1 mpaka form 4, mpaka uanze kujua atatoa wapi, changamoto inakuja. Lakini pia mfumo wetu wa mtaala kiukweli pia, yani tumejikita kwenye kupima intelligence quotient, yani tumejikita kupima uwezo wa mwanafunzi kufaulu kwa kiasi gani, yani atapata maksi ngapi ili asonge mbele. Lakini tumesahau pia kuna issues zingine hizi za social and emotional quotient intelligence huku Masuala ya kijamii, masuala ya kihisia ya yule mwanafunzi. Tumesahau kumjengea ule uwezo kiasi kwamba hata akiingia kwenye mtihani ajiamini. Sisi wenyewe pia tunaomuingiza kwenye mtihani pia tuamini kwamba anaenda kuweza. Badala yake tumejikita katika ufaulu, yani kiwango tunatakiwa tuhakikishe kwamba amepata 90, amepata 80. Kwa hiyo ili tutoke huko sasa, inabidi tuhakikishe kwamba hata aina ya mtaala wetu kiukweli inabadilika. Nimeona mitihani ya form 2 hii iliyopita, hii ya mwaka huu ambao wamefanya, I mean matokeo ya mwaka huu hapa iliyotoka, wanafunzi walikuwa wameshazoea hiyo multiple choice, multiple choice match item, multiple choice true and false, lakini mwisho wa siku mtihani umekuja vice versa.
Yaliyotoka mwanzoni.
Mtihani unataka kila unachoulizwa ueleze kwa nini, ujieleze, kitu ambacho wanafunzi walikuwa hawajakizoea. Lakini ingekuwa hiyo kitu ipo tangu awali, natumaini watoto wangekuwa wameandaliwa katika namna ambayo kwamba anaingia anajiamini kwamba swali hata lije katika namna ipi mimi nitaeleza, na sio kukariri. Yaani tukiacha masuala ya kukariri tutafika mbali zaidi.
Umegusia mfumo wa elimu nchini hapa tunaenenda pengine tofauti na mataifa baadhi ambayo yameendelea. Mfano tukiangalia elimu ya Finland ni tofauti kabisa na tuweze kufanya ulinganifu, lakini unadhani kuna namna bora zaidi ambayo inaweza ikatumika katika upimaji wa wanafunzi badala ya hii ambayo inaonekana kuleta masuala ya ushawishi kama hivyo?
Ndiyo, inawezekana. Kwa mfano mimi nakumbuka tulivyokuwa ndo tuko chuo, tulibadilishiwa hata namna ya kufanya tathmini kwa wanafunzi. Kwa hiyo nadhani sisi ndo tulikuwa wanafunzi wa kwanza kufundishwa zile mbinu zile. Hii group la 2015 16 tulianzia pale. Kwanza mara ya kwanza watu wakawa walikuwa hata yule dokta wanasema huyu dokta anatufundisha nini huyu? Hii inaitwa formative assessment. Yaani hujikiti kuangalia kapata ngapi au kakosa ngapi. Unajikita kuangalia anakidhi vigezo. Yani hatuangalii tu ufaulu wako ni wa GPA ya ngapi. Tunakuangalia baada ya hichi ulichokipata uko mbeleni maisha yanaenda kuwaje. Ndio maana kama ambavyo umeona tunapata wanafunzi wanaopata A nyingi sana, lakini ukimleta huku mtaani huku hamna kitu anachoweza kukifanya. Tunapata tu A za kwenye makaratasi. Kwa hiyo kwenye hiyo formative assessment haijikiti tu kwenye kujua unapata max 40 au 50, lakini inakukita kukujenga wewe kuanzia kwenye taaluma yako, kwenye maisha yako ya kijamii, ya kihisia, kote huko tunakuangalia. Lakini hii yote inawezekana endapo pia nchi kama nchi ikiamua kwa pamoja, yani tukiamua kuridhia kwamba tunabadilisha mtaala wetu, hata mambo ambayo tunafundishwa pia kuanzia huko mashuleni. Sasa hivi twende method nyuma, maji maji wao sasa hivi inatusaidia nini kwa ulimwengu ambao tupo nao? Ndio mtu anaweza akasoma kama tu kupata tu uelewa kwamba kulikuwa kuna maji maji wao, lakini mwisho au sasa hivi uanze kuambiwa tujifunze kuhusiana na vita ya kwanza ya dunia. Ujifunze tu kama kupata uelewa, lakini sio kwamba unabidi ukae hapo ukalili causes, effects, sijui ilifanya nini kwa sasa hivi na impact gani. Kuna vitu vingi sana ambavyo vipo ambavyo tunaweza tukaendelea kuwafundisha watoto. Kwa mfano enzi za Mwalimu, issue za vilimo, kilimo kilikuwepo, michezo ilikuwepo, iliwajenga wale wa baba zetu na mama zetu. Ndio maana elimu yao ilikuwa, yani ukimkuta pale profesa unakuta profesa kweli. Lakini sasa hivi mtu hata akiwa profesa unajiuliza mara mbili mbili, hivi huyu ni profesa kweli au masiala, kulingana na nature ya mfumo wetu wa elimu, mtaala wetu. Lakini hayo yote yanawezekana endapo tutaacha kuingiza sana siasa kwenye masuala ya elimu, tutaruhusu taaluma na wanataaluma wenyewe wafanyie kazi haya mambo.
Naam.
Kiukweli.
Asante sana Irene kwa hayo. Tuungane sasa na Moses Kiando, mdau mwingine wa masuala ya elimu, yeye akiwa kule Arusha. Moses, kama unatupata, habari za huko na karibu sana. Moses, sijui unatupata hapo ulipo?
Ela.
Naam, naona bado tutaweza kuungana naye kwa kina, lakini wakati tunaendelea hapa Bonaventure Godfrey, tukirejea katika kile ambacho tunazungumzia, mfano adhabu hizi ambazo zinatolewa za kufungiwa kwa shule ama kufuta matokeo, unadhani inaweza ikawa ni utatuzi wa changamoto kama hizi?
Adhabu ni moja wapo ya, kwa sababu mtu amefanya kosa huwezi ukamwacha hivi, na lazima iwe mfano kwa wengine, lakini lazima kwanza tutafiti kwa undani kabisa kwamba tupate majibu na tujiridhishe. Na nashukuru hata waziri Amemwagiza kamishna fanya uchunguzi wa kujua chanzo, kiini, ili mwisho wa siku waweze kuchukua hatua stahiki na kutoa adhabu kwa shule zilizohusika, sababu tukishafanya utafiti tutajua moja kwa moja kwamba nani amehusika na kwa kiwango gani huyu amehusika, ili mwisho wa siku sasa, hata kama tunatoa hizi adhabu na kujaribu kutafuta majibu ya nini kinasababisha wizi wa mitihani. Lakini tumeshaongea hapo awali, nimeongea mimi na profesa ameongea. Ya, lazima tuanze kwenye swala la maadili kwanza hapo. Na mwisho wa siku pia tutengeneze mifumo ya namna gani ya kuondoa na hii dhana ya kwamba mtihani ni ushindani, na ili mwisho wa siku tuwaasesi hao watoto kwa namna yoyote ile, ambao tutaondokana na dhana ya kutengeneza namna ambavyo lazima tuvujishe mtihani. Kwa sababu hata profesa amezungumza hawa watoto mfano ni wadogo, na ukiangalia mpaka mtihani wameupata, kuna watu wengi sana wamehusika hapa. Na kwa nini wamehusika ni swala maadili, lakini kuna kitu ambacho kinasababisha mpaka watu wafanye udanganyifu kwenye mitihani. Na hata dada Irene amezungumza swala la namna tunavyowapima hawa watoto. Unajikita tu kwenye mtihani wa mwisho ndio kitu cha mwisho. Hii pia inaleta changamoto kubwa sana. Swala la ilifika mahala unakuta mkuu wa wilaya anasema shule yangu ni hatutakiwi tukawa wa mwisho safari hii. Unajua eh? Kwa lazima tufanye namna yoyote tu tuondokane na nafasi ya mwisho kule chini. Na nafikiri washukuru hata NECTA wameondoa hii habari ya upangaji wa shule. Na kwa sababu unakuta shule ina mazingira, haina mazingira mazuri tofauti na shule nyingine, lakini inalazimishwa na yenyewe ishindane iwe shule nzuri kama ile shule ambayo ina mazingira mazuri ya kufundishia na kujifunzia, ina walimu wote, ina vifaa vyote. Sasa hao ambao wana mazingira sio sahihi, changamoto kwao, lazima watakuja na hivi vitu ambavyo vitatusababisha tuvunje maadili na mwisho wa siku tujikute kwamba tunaingia kwenye udanganyifu. Mimi bado naamini na nashauri kuna haja kweli kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameshauri, amwelekeza kamishna tuchunguze ili mwisho wa siku tuje kufahamu kwa kina kwamba mtihani ulianza kuvuja wapi na kina nani wamehusika, alafu adhabu stahiki zichukuliwe kwa namna yote ambayo wataona inafaa. Lakini lazima tuhakikishe kwamba hata hawa wanafunzi tuna namna ambayo tunafanya na wao waweze kwenda mbele zaidi, kwa sababu kuwafutia tu matokeo haya sasa hivi bado haijawa suluhisho kwao, kwa sababu hawa ni watoto na utakuta kwamba wameingizwa kwenye mkumbo ambao hawakuhusika. Kwa hiyo hata lile ombwe la wazazi na hata ushauri aliotoa waziri wa elimu kwamba anakwenda kukaa na wenzake kufikiria kuona kwa namna gani watawasaidia hawa watoto waweze kurudia mtihani mwingine, itakuwa ni suluhisho zuri pia kwa hawa watoto. Lakini swala la hizi shule, wizara ichunguze, ije na ripoti ambayo itatusaidia kubaini na itakuja na mapendekezo sasa namna gani tuweze kudhibiti swala la mitihani. Wasichunguze tu kujua kwamba shule iliibaje, mwisho wa siku wachunguze na waje na mapendekezo pia ambayo yatatusaidia kwa namna yoyote ile kuweza kuyatekeleza na kuondokana na swala la udanganyifu kwenye mitihani. Udanganyifu wa mitihani sio mwaka huu, umekuwepo kama nilivyosema hapo mwanzoni, mwaka darasa la saba umekuwepo mwaka jana kwenye mitihani yote, umekuwepo mwaka juzi, miaka karibu 6-7 umekuwepo udanganyifu. Ulipungua kidogo miaka ya 2012 na 13, lakini baada na utakumbuka matokeo kipindi kile yalikuwa ya mabovu sana, na wizi ulikuwa umepungua kwa kiwango kidogo sana. Watoto nafikiri takriban 27 ndio walikutwa kwamba wamefanya udanganyifu, lakini sasa hivi tumekwenda mpaka watoto 300 na umeona. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, na shule hizi zinaongezeka, na ukiona kwamba shule nzima imehusika, basi ujue changamoto kubwa tunayo. Kwa hiyo lazima tuchunguze, tujue nini kilikuwa chanzo, nani kahusika, alafu tunakuja na mapendekezo gani, alafu tuyafanyie kazi haya mapendekezo. La sivyo mwakani tena tutasikia habari ile ile na hatutaweza kuhakikisha kwamba tunatatua hii changamoto.
Asante sana Godfrey. Tusikie kutoka kwake Moses kama unatupata wakati huu. Karibu sana pia katika mjadala.
Asante sana. Habari za asubuhi.
Hapa ni njema kabisa, na pengine tusikie kutoka kwako, unadhani udanganyifu ama changamoto hii ya wizi wa mtihani inaathiri kiasi gani wanafunzi? Kwa sababu mfano tumesikia taarifa hizo, wale ambao wamebainika kufanya hivyo wamefungiwa, na hii inasogeza nyuma kwa namna moja ama nyingine wao katika elimu kimsingi. Athari hii inakuwa kubwa kiasi gani kwao?
Yeah, in fact sio kwa wanafunzi peke yake, ni kwa taifa zima kwa ujumla, kama alivyotangulia kusema mzungumzaji aliyepita. Swala la udanganyifu katika mitihani kwa bahati mbaya sana linawahusisha zaidi watu wazima na sio wale wanafunzi. Wanafunzi wanajikuta tu wakati mwingine wanatekeleza amri na kama alivyonukuliwa Mheshimiwa Waziri kwamba kuna mwanafunzi mmoja kwa sababu ya uadilifu wake aliona amri ile haikuwa sahihi, ndio aliyechangia kuona kwamba jambo lile liwekwe wazi, na tunadhani ni utaratibu ambao kiukweli unawanyima haki wanafunzi, unatengeneza watu ambao hawatakuwa na maadili hapo baadaye kwenye ngazi mbalimbali za utendaji, kwa sababu kama kule ni shule ambako tunatarajia watoto wafundishwe wapate taaluma, lakini sasa wanafundishwa namna ya kuiba. No wonder tunaona kwenye serikali zetu ufisadi hauishi, kwa sababu hivi vitu vimeanzia tangu mwanzo. Kwa hiyo athari ni kubwa, lakini wanapofutiwa matokeo hasa katika miaka hii ambapo mfumo wa kumtambua mwanafunzi unaanzia shuleni, na ikitokea amefutiwa matokeo, maana yake ni kwamba mfumo wa shule rasmi haumtambui kabisa. Nadhani pia ndio maana wale waliokuwa darasa la saba pamoja na zile changamoto ama hitaji la jamii kwamba basi watoto kwa sababu hawahusiki warudie mitihani, lakini ilikuwa changamoto pia kwamba wale watoto isingewezekana kwa namna yoyote kuingia katika mfumo wa shule tena kwa sababu ya mfumo wa prem number, ambazo hiyo namba inamtambua mwanafunzi kutoka ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu anapoendelea. Kwa hiyo kimsingi nafikiri ni vizuri sana wizara ikaangalia chanzo hasa ni nini, alafu waje na ripoti watuambie, ili kusaidia kama si kupunguza basi kuondoa kabisa tatizo hili la udanganyifu na wizi katika mitihani.
Shukran sana Moses, na kwa sababu pia tunajadili hapa namna ya kudhibiti na kuondokana na changamoto hii ya kukabiliana na changamoto ya wizi wa mitihani.
Naam.
Profesa, tusikie kutoka kwako kwa sababu una uzoefu pia wa kufundisha kupitia katika mataifa mbalimbali. Yapo mataifa ambayo yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kudhibiti wizi ama udanganyifu wa mitihani. Nini ambacho wamefanya na pengine sisi tunaweza kufanya nini ili kudhibiti hili kwa kiasi kikubwa?
Asante mtangazaji. Nimeona katika nchi nyingi kwamba wanachukua mtihani, kwa mfano mtihani wa mwisho wa kidato cha nne au kidato cha pili ni sehemu ndogo sana ya assessment ya jumla ya mwanafunzi. Kwa mfano, anaweza kuchukua kwamba mtihani ule wa mwisho unakuwa tu 20% au 30% ya kutathmini maendeleo ya mtoto. Kwa hiyo kama ni darasa la kidato cha nne, wanachukua walivyokuwa wanafanya, walimu watafanya kazi sana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, huyu mtoto alikuwa anaendeleaje, kama alivyosema nadhani mzungumzaji yule binti nani yule alisema kwamba ndio kwamba tusipime tu intelligence ya IQ, yani anapata ngapi kati ya 100, tumpime pia kiujamii anaishije, tupime emotional intelligence, tupime vitu vingi, hivyo kwamba mtihani ule wa mwisho anaweza kushindwa ule mtihani wa mwisho, lakini akashinda katika ile continuous assessment kuanzia form 1 mpaka form 4.
Irene.
Hapo walimu wafanye kazi kubwa kabisa, hivyo kwamba hata mwalimu mwenyewe, hata mtu yote akitaka kuiba mtihani ajue kwamba akiiba mtihani ile 20% haitamsaidia sana mwanafunzi kushinda. Na vile vile alivyosema tena huyo binti mwenzetu aliyezungumza hapo kwamba tunatulia mkazo kwenye mitihani, hivyo kwamba inaonekana ushashinda mtihani, wewe ndio umejua, ndio number 1, ndio sijui kila kitu, lakini kuna tupime zaidi. Naona tuingie kwenye Kubadilisha kabisa mfumo wetu wa elimu. Na hapa mimi nadhani tuanzie mfumo wa elimu ubadilike, tupime vitu vingi, tufundishe critical thinking, kufikiri kwa kina, hivyo kwamba mwanafunzi akipewa swali kama hawezi kufikiri kwa kina, hata hawezi kushinda, hata kama huo mtihani aliuona kabla. Kuna mitihani ambayo nimeona mimi katika nchi nyingine ambayo ukipewa mtihani kabla bado hutashinda kama huwezi kufanya critical thinking. Kwa hivyo tubadilishe kabisa mtindo wetu wa kufundisha. Wanafunzi wafundishwe kufikiri, wafundishwe ubunifu, wafundishwe kuuliza maswali, wafundishwe ufundi, vitu mbalimbali wafundishwe. Yaani tubadilike kabisa mfumo wa elimu. Hivyo kwamba tukiendelea kama tulivyo sasa hivi tutakuwa tunafunika vidonda, tuna bandage. Hata kama mtihani hawakuibiwa hata kidogo, bado hatakuwa na watu walioelimika vizuri. Tubadilishe mtindo wetu wa elimu, tufundishe tofauti, yani tuangalie, yani nimeeleza, nimeandika mpaka sasa hivi makala 95 katika gazeti la Mwananchi kuhusu elimu na maadili, na nimependekeza mambo mengi kule, tufundishe maadili kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Lakini kweli tukae pamoja kama taifa, tupate tume nzuri inayochukua watu kama hao wanaozungumza siku ya leo katika kipindi hiki, tupendekeze na tufundishe vitu gani, watoto wetu wapate elimu ya namna gani. Tukiendelea kama tunavyoendelea sasa hivi, wizi utakuwepo tu, kama usipokuwa kwa namna hii utakuwa kwa namna nyingine. Tutakuwa tunafundika bandage. Hata kama watu waliofanya hivyo wakipata adhabu ambayo ni sawa, watapata adhabu, lakini bado shida iko pale pale, ni mfumo wa elimu ulivyo. Ni sababu mojawapo. Sababu ya pili na ya kwanza, sababu ya kwanza ni maadili ya taifa, maadili ya dunia. Watu hawajali kuiba, hawaoni kwamba kuiba ni vibaya, na kadhalika. Kwa hivyo niseme kwamba ufikirie hivi. Juzi juzi, naomba nitoe mfano mdogo. Juzi juzi nilihudhuria kikao katika wilaya fulani hapa nilipo, na ulikuwa mkutano uliokutanisha wakuu wa shule za sekondari, ulikutanisha wenyekiti wa bodi za shule za sekondari, ulikutanisha maafisa elimu wa wilaya husika na mwalimu mkuu wa shule ambaye imefanya vizuri sana katika wilaya yetu. Akaulizwa, mlifanya nini watoto wenu wote wakapata division moja na mmoja tu akapata division 2. Wengine wote walipata division moja. Kati ya watoto kama 80 hivi, form 4 walipata division moja, watoto 81 au 82 na mmoja tu division 2. Akaulizwa kwa nini, imekuwa nini, kuna siri gani katika shule yenu? Mwalimu mkuu alisema tunawafundisha watoto wawe na hofu ya Mungu na sio hofu ya fimbo. Tunawafundisha maadili kwanza, wawe waadilifu, wawe watu wema, na kwa sababu hiyo wanashinda vizuri sana. Na shule kama hiyo huhitaji kuiwaibia mtihani kwa sababu wenyewe wanafunzi wenyewe wanajifunza, wameshapewa zaidi. Sisi tunawapa watoto 2 + 2 is 4. Lakini tuwaambie kwamba je, vile vile kwa nini uko duniani, unaishi hapo kwa ajili gani? Faida yako nini kama binadamu? Tuwape elimu ambayo nasema ni holistic education, inawaunda kabisa kama mtu, roho, mwili na akili. Hivyo kwamba wakitoka pale kweli kameiva kama mtu. Na tuanze kuanzia chekechea mpaka juu. Hivyo naomba nirudi kwenye misingi tu. Huku tunaweza kutibu huku juu tukawadhibiti walioiba mtihani na wanafunzi tukawadhibiti wakapata adhabu, ni sawa, lakini tatizo litakuwa pale pale tu. Kama itakuwa kuiba mtihani itakuwa ni kitu kingine tena. Na tunaona rushwa katika taifa mahali pengi na kadhalika, mpaka hata mtu mmoja mheshimiwa sana, hakimu mheshimiwa akasema kwamba hata TAKUKURU yetu inahitaji TAKUKURU nyingine ya kuichunguza. Sasa tunapokuwa mahali kama pale, nani atamchunguza mwingine? Hiyo na nadhani jamani tu kama taifa letu tuzungumze maadili ya taifa yetu, tuzungumze namna ya kuboresha elimu yetu, kubadilisha. Mimi nadhani kufumua kabisa elimu ilivyo, tuifumue kabisa kabisa, tutengeneze kitu kipya.
Nimekaa Finland, nimeona elimu yao tofauti sana na nilivyoona hapa, nilivyoona Kenya, nilivyoona Marekani. Finland wana elimu ambayo kwa kweli inamuunda mtoto hivyo kwamba hata usipompa mtihani, akimaliza kidato cha nne, huyu ameumbwa akaumbika, anajua, anajifahamu vizuri, ana ufundi, ana kitu cha ajabu sana. Finland ukiacha simu yako kwenye treni utarudishiwa siku hiyo hiyo. Hakuna mtu anayechukua simu ya mtu. Watu wameundwa, yani wameshughulikia sana maadili ya utu tangu chekechea mpaka kila mahali katika jamii. Kwa hivyo nimependa tu kurudia na narudia pale pale, labda mchochoko kumesikiza, lakini kwamba tuende kwenye misingi ya utu wetu. Mwalimu alitufundisha tuwe na utu kama taifa, na hili tufundishe tangu utoto, tangu chekechea, kila mahali, makanisa, misikiti, yaani tujikite kama taifa kuanza kuangalia kweli tuunde taifa la watu wenye uadilifu. Kwa vingine tutaendelea kuwa na matatizo kila wakati, itakuwa polisi, itakuwa ni mahakamani, itakuwa ni TRA, itakuwa ni hospitalini.
Naam.
Kuiba mtihani ni moja hapa tu, yako mengi yanatokea katika taifa letu. Kwa hivyo turudi kwenye misingi ya utu wetu kwa kweli, ndivyo inavyoweza kuwa.
Asante sana. Shukran sana Profesa kwa hayo, na katika hilo hilo katika mbinu za kudhibiti wizi, Irene, kwako nini ambacho unasisitiza?
Ukiachilia mbali kama ambavyo profesa amesema pale maadili, kusisitiza kwenye maadili, kwa hivi karibuni nimejaribu kufuatilia nikagundua kwamba wanasiasa wengi na wafanyabiashara wengi wamejikita sana kwenye hii sekta ya elimu. Yaani shule nyingi zimefunguliwa. Kwa hiyo nadhani pia kufunguliwa kwa shule nyingi kwanza ni mwamko, tunaonyesha kwamba elimu yetu inazidi kukua, watu wameamka hivyo, lakini tujikite kwenye elimu bora. Narudi pale pale pia kwenye mswala wa mtaala. Yaani kiukweli nikijaribu kuangalia nilivyosoma primary mpaka sasa hivi nilipofika, kuna vitu ningefanyiwa enzi zile huenda ningekuwa zaidi hapa nilipo. Lakini kwa sababu ya mfumo wa mtaala wetu ndio unasababisha haya yote yanatokea. Kwa hiyo tuje yani vya ziada, kwa mfano issue za uwepo wa michezo mashuleni.
Vitu gani hivyo ambavyo unadhani vingekuwa vya ziada?
Unajua shida ni mara ya kwanza nilisema elimu yetu tukiondoa masuala ya siasa, tukaacha wanataaluma wenyewe waongoze hii sekta ya elimu, tutafika mbali, kwa sababu wao wana utaalamu zaidi, wamefanya tafiti, wana exposure ya nchi zingine kama ambavyo unaona profesa anaongea. Sasa mtu kama yule uchukue jopo la watu kama 20 afu waweke hapo, unategemea tutapata nini? Kwa mfano ni kitu kikubwa, kwa sababu wana experience, wanajua mazingira yetu na mazingira ya nchi za nje. Tufanyaje ili elimu yetu iendane na mazingira ya hapa kwetu? Kwa hiyo kwa mfano mimi shuleni ningesoma michezo, mimi shuleni ingekuwepo, yaani maana sisi ilikuwa tu unacheza tu ile tu timu ya tena timu ya kiume pale ikicheza mpira imeisha, tunashangilia, tunarudi na madarasani, mambo yanaendelea. Ingekuwepo kuna kilimo, tungekuwa tunafundishwa namna ya kujitambua. Asilimia kubwa pale tulikuwa tunafundishwa hakikisheni na ilikuwa shule ya kata, imagine ndio tulikuwa tunaanza vile. Tunashukuru shule za kata kwa kweli zimetusaidia, tumefika hapa tulipofika, lakini bado ilikuwa msisitizo ni hiyo kufaulu, upate A, msipate 4, msipate 0, lakini tungewekezwa kwenye vitu vingine. Hata tungefika chuo kikuu tungejikuta tunasomea, wengine wanasomea vitu vingine ambavyo wanavipenda. Yaani elimu yetu inakulazimisha ukasomee kitu fulani kwa sababu ndio yani unalazimika, ndio kilichopo.
Ya kile ambacho umepata.
Na sasa bahati mbaya imekuwa lile wimbi la watu walikuwa wanasomea ualimu kwa sababu bila ya wito. Binafsi mimi ni mwalimu by wito, lakini kuna watu hawajasomea ualimu kwa sababu ya wito. Ni kwa sababu elimu yetu, mfumo wetu unakulazimisha ukasomea kitu fulani hata kama ukipendi. Ukasomea kitu fulani kwa sababu ukutengenezewa mazingira rafiki tangu uko primary. Ukutengenezewa mazingira rafiki ya kujua wewe unatamani uwe nani. Wewe ukiwa fulani unahitaji nini na nini na nini na nini. Mwalimu anahitaji akutengenezee mazingira. Yeye mwalimu anachowaza tu akifika pale darasani akusaishie mazoezi, mtihani, mwisho wa siku mmalize muondoke. Kwa turudishe sasa hivi tupo kwenye ulimwengu wa kidigitali. Tuanze kufundisha masomo ya kidigitali mashuleni. Ndiyo kuna changamoto ya kwamba hatuna labda hizi miundombinu za kompyuta za nini mashuleni, lakini bado Kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya kama ambavyo tumeona siku hizi mambo kibao yana trend mitandaoni kuhusiana na walimu mashuleni huko na wanafunzi mashuleni. Kwa bado tunaweza tukaangalia namna ambavyo wadau wa elimu waone namna ambavyo wanaweza kushirikiana na serikali kuwekeza kwenye elimu ambayo itamjenga kijana sio tu kufaulu kupata A, kupata sijui GPA ya 1 na kadhalika, lakini kumtengeneza katika namna ambayo kama nilivyosema kwenye zile yani IQ, EQ, SQ, AQ zote huyu mtoto awe nazo. Yani kwa mfano mimi hapa, hata wewe pia naweza tu nikakuona kabisa kwamba wewe ukujikita tu kwenye IQ, la sivyo usingeweza hapa yani kujamiana na mimi hapa. Yani wewe unaweza ukaenda ukakaa na mtu yote ambaye hata umjui huko, mkajadiliana, mkatengeneza issues, mambo yakawepo pale, mkajadiliana mambo ya biashara, tu invest hapa, ukafikiria nje ya boksi, si ndio? Kwa hiyo tukijaribu pia kuhakikisha kwamba elimu hii ya kwetu hapa nchini inasimamiwa na wanataaluma wenyewe, wananchi tunatoa maoni yetu, jamani tunatamani elimu yetu iwe hivi. Yaani kwa sisi ambao tumesoma miaka hiyo, sasa hivi mkituuliza mnatamani elimu ya miaka 10 ijayo iweje, sisi tuna majibu sahihi kwa sababu tulipita, tunajua effect zake.
Ndio kile ambacho kilifanyika. Shukran sana Irene.
Na sasa hivi tunajua jua kali linalotuwakia tunaliona, tunalijua. Kwa hiyo tuna majibu sahihi kuliko mtu ambaye yuko pale kwenye cheo pale, labda ni waziri au mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, anaweza tu akaongea kwa sababu yupo tu pale kwenye kile kiti, lakini hawezi kupata ile joto ambalo sisi tuliopitia kwenye huu mfumo na ambao sasa hivi tunaona madhara yake na tunakutana naye.
Asante sana Irene, shukran sana kwa maoni yako hayo.
Asante.
Tusikie kutoka kwake Moses Kiando na tutamalizia kutoka kwake Godfrey. Moses, katika hili hili maoni yako ni yapi katika mbinu za kudhibiti wizi na maoni hususan katika mwendelezo wa elimu kwa ujumla?
Asante, ni mshukuru dada Irene kwa maoni yake. Labda tu nimdokeze kwamba wakati mwingine si sahihi sana kuamini kwamba pengine mtu akiwa kwenye mfumo wa elimu basi anaweza kuwa kiongozi mzuri pia wa elimu. Nadhani uongozi una karama yake. Ni vizuri kwa mwenye nafasi, kwa mfano Mheshimiwa Rais, kupata watu sahihi, sio tu kwa sababu ni msomi katika nyanja ya elimu basi anaweza kuongoza, lakini basi hao walioko katika elimu awe na weledi wa kutosha na ana karama ya kuwa kiongozi. Na uzuri ametoa mfano mzuri hapo kwamba kuna walimu wenye wito na kuna walimu ambao wameenda kwa sababu mfumo wa maisha umewasukuma kwenda huko. Kwa tungetamani mtu ambaye ana karama lakini ana wito wa kuwa kiongozi asimame pale juu, na tunafahamu kwamba mtu akiwa kwenye
Naam, naona mtandao umeleta changamoto kidogo, lakini asante kwa hayo Moses. Pale ambapo utakuwa ama mambo yatakaa sawa tutaungana naye tena, lakini Godfrey, kwa kifupi, wakati tunahitimisha.
Nadhani tumejadili mambo mengi sana na tulianza sababu ni nini, na ukiangalia wazungumzaji wote Prof Irene hata Moses, ni kwamba majadiliano haya yote ukija kuangalia mwishoni kabisa ni vitu ambavyo tunaviona ndio vya msingi. Namba moja, tumejadili swala la maadili. Kwa lazima tufanyie kazi hapo. Na maadili unaanzia wapi? Kwenye mfumo wa elimu. Mtoto toka akiwa mdogo. Wiki mbili zilizopita kuna taasisi walizindua utafiti ambao unapima stadi za maisha na maadili kwa wanafunzi. Ukiangalia katika watoto 10 ni watoto wawili tu ndio waliweza kufikia vigezo vyote ambavyo vilitumika kwenye utafiti huo vya kupima maadili. Kwa hiyo utaona asilimia takriban 80 wana changamoto hiyo. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo lazima tulifanyie kazi kama ambavyo wenzangu wameshauri, hususan kwenye mfumo wa elimu, lakini pia jamii, wazazi, wachungaji, mashehe na watu wote ambao wanamzunguka huyu mtoto. Jambo la pili ni kwamba kuna wanafunzi wako kidato cha pili, cha tatu walishaathirika na hawana maadili. Kuna vitu vingine ambavyo inabidi tuvifanye sasa. Swala la kuliangalia mtihani kama ndio unamfanya mtu awe bora zaidi. Kwa hiyo lazima tufikirie kwenye hilo, kuangalia namna gani tunaweza tukatathmini hawa wanafunzi. Sio mtihani mmoja tu wa mwisho Yeye ana mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia, anakuwa Tanzania One na anakuwa bora zaidi. Wakati kuna mwingine ambaye amesoma mazingira magumu, ana ubora wake, ana maadili na vitu vingine ambavyo pia tunaweza tukampima na tukaona kweli amefanikiwa kwenye hayo maeneo. Jambo lingine, lazima tuachane na hii kasumba ya elimu ni biashara. Elimu sio biashara. Elimu ndio kila kitu. Elimu ndio uti wa mgongo wa maendeleo ya nchi hii. Ukiharibu kwenye elimu, umeharibu sehemu yoyote ile. Kwa lazima tujikite kwamba ni elimu kwa ajili ya kujenga ujuzi, maarifa na kumuumba huyu mtoto awe raia kamili kwa ajili ya maendeleo yake binafsi, maendeleo ya jamii inayomzunguka na maendeleo ya taifa. Kwa hiyo tuangalie namna gani tunaweza tukaondoa neno elimu kwenye biashara. Ni nzuri kuja private sector, lakini isionekane kwamba linapita gari pale limeandikwa ya pili kitaifa kwenye mtihani wa NECTA. Shule inaandikwa kabisa ya kwanza kitaifa. Kwa nini unaandika kwenye basi lako ya kwanza kitaifa? Unataka nini? Toa elimu, watu wataona watoto wanaotoka pale wana maendeleo gani, wanaweza vipi kuishi na jamii, na mwisho wa siku watapeleka watoto pale.
Ndiyo,
Kizuri huwa hakijifichi, kizuri kinajiuza chenyewe.
Asante sana.
Eneo la mwisho tumelizungumza na ni fursa kubwa sana sasa hivi tukiwa kwenye mapitio ya mitaala na sera ya elimu na mafunzo.
kwa Kwa muktasari,
namna tunavyoweza kubadili mfumo wa elimu yetu.
Naam, shukran sana, asante sana, muda umetutupa mkono na tunashukuru sana kwa mchango na maoni ambayo mmetuelezea katika swala hili ambalo tumekuwa tukijadili na kwa kutenga muda wenu. Na kushukuru sana Godfrey Bonaventure, na tunakutakia pia majukumu mema hapo Haki Elimu. Asante sana. Na kushukuru pia Profesa Raymond Mosha, mdau wa masuala ya elimu, kwa kuungana nasi. Asante pia Moses Kiando. Tunawashukuru sana wote kwa ujumla. Asante Irene kwako pia kwa kuungana nasi asubuhi ya leo, na kipekee kwako pia kwa kuendelea kufuatilia katika mjadala huu. Nawatakia nyote majukumu mema, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi.